Ndugu wa Tanzania, Coronavirus disease of 2019 ni ugonjwa usio na tiba unaoitesa dunia kitabibu, kiuchumi, kijamii na hata kisiasa. Ni mlipuko wa ugonjwa unaosambaa kwa kasi na unaoua binadamu bila kujali mipaka ya nchi, rangi za watu, tamaduni zao, jinsia na hata nafasi zao katika jamii. Ugonjwa huu ulianza kama utani kidogo katika jiji la Wuhan kule China Disemba 2019 na uliripotiwa rasmi kwa mara ya kwanza tarehe 31 Disemba 2019 kule kule Wuhan nchini China. Lakini mwezi mmoja baadaye tarehe 30 Januari 2020 ulitangazwa ugonjwa huu na Shirika la Afya Duniani WHO kuwa ni Public Health Emergency of International Concern. Yaani ni kwamba WHO walitangazia dunia kwamba kuna tatizo kubwa la kidunia ambalo halina mipaka. Kwa hiyo jambo hili lilikuwa la msingi sana, na tangu kutangazwa kwake kuwa ni janga la dunia, ugonjwa huu umeshaambukiza watu zaidi ya milioni 3 na kusababisha vifo vilivyotambulika rasmi na kutangazwa zaidi ya 200,000 duniani kote katika nchi mbalimbali. Sasa kuongezeka ghafla kwa maambukizi na vifo kulishika kasi kuanzia mwezi wa Machi 2020. Ndugu wa Tanzania, tafiti za kisayansi na uzoefu wa nchi zilizotangulia kupambana na janga hili, na kwa mujibu wa taarifa rasmi za WHO, yani World Health Organization, mtu mmoja anaweza kuambukiza watu wawili mpaka watatu kwa siku, na baada ya mizunguko 10 ya maambukizi yanaweza kuchukua kati ya siku 5 mpaka 6 wanaweza kuzalishwa kutoka kwa mgonjwa yule mmoja wa kwanza. Kama tahadhari hazikuchukuliwa, wanaweza wakazalishwa wagonjwa hadi 3,500. Kwa kweli kasi hii, kwa vyovyote vile, kwa vigezo na viwango vyote vile, inatisha sana. Njia kuu ya kisayansi, ndugu wa Tanzania, ya kupunguza na kuzuia maambukizi haya ni kuvunja mwingiliano wa watu, yani breaking the cycle of human interaction. Wengi wanautambua mfumo huu kama lockdown. Ni njia ngumu na yenye gharama kubwa sana za kiuchumi, hususan kwa nchi masikini na jamii zenye uwezo mdogo wa akiba na uchumi dhaifu. Njia nyingine ni pamoja na kuvaa barakoa, yani masks, kunawa mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka mara kwa mara katika maeneo yetu ya kazi, katika maeneo yetu ya nyumbani, katika eneo lolote ambalo unaweza kupata access ya maji. Suala la kunawa mikono mara kwa mara kwa maji yanayotiririka ni la msingi sana. Kutumia vitakasa mikono, sanitizer, mara nyingi iwezekanavyo. Kuweka umbali baina ya mtu na mtu wakati wote, hii wanasema ni social distancing, kwamba tusiwe tunarundikana pamoja, hata kama ni lazima sana basi tuwe pamoja, basi wenzetu tupeane nafasi kidogo, mita 2, mita 1, 2, ili kuweza kuambukizana kwa urahisi. Lakini ndugu wa Tanzania, ambacho ni jambo la msingi la kutambua, hakuna njia rahisi ya kukabiliana na janga hili. Ni chaguo kati ya haki ya mtu mmoja mmoja, yani individual right, dhidi ya usalama mzima wa jamii, yani public safety. Ni chaguo la kipi ni bora: kuvuruga uhuru wa kawaida wa watu wako kwa muda maalum na kupunguza maambukizi miongoni mwao, yani ku trade off people's freedom for greater public good, au kuruhusu waendelee na taratibu zao za maisha ya siku zote, yani business as usual, ambapo kisha tuwe tayari kukabiliana na hatua isiyoepukika. Narudia, tuwe tayari kukabiliana na hatua isiyoepukika ya kufurika kwa wagonjwa, huduma za kitabibu kuzidiwa, kuambukiza wauguzi na madaktari, na hatimaye kuzika watu wetu kwa mamia na maelfu. Hakika ni changamoto kubwa. Ni chaguo kati ya uamuzi wa kuulinda uchumi wa nchi yako au kulinda wananchi wako dhidi ya maambukizi na maangamizi ya maisha yao. Kimoja lazima kiwe kipaumbele. Kwa sisi kama taifa, Ikiwemo viongozi wetu wa kiserikali, wa kisiasa, wa kidini, wa taasisi mbalimbali. Hili ni jambo ambalo tunatakiwa tuwe na mjadala mzito wa kitaifa na kulifanyia maamuzi kwamba tunachagua kipi ambacho ni kipaumbele cha kwanza. Sisi katika CHADEMA tunasema kipaumbele chetu kwa njia yoyote ile lazima kiwe maisha ya watu wetu. Haya mambo mengine yote yanawezekana kurekebika huko siku za mbele, lakini maisha ya watu yakipotea, yamepotea moja kwa moja. Ndugu zangu wa Tanzania, siku 100 za kwanza za ugonjwa huu zimejibu maswali mengi kupitia tafiti, uzoefu na hali halisi katika nchi mbalimbali, kwamba ugonjwa huu hauna mipaka, tena hauchagui rangi ya binadamu. Sio ugonjwa wa matajiri kama ambavyo wengi walisema huko siku za nyuma, na tena hata wengine wakiwa na imani tofauti kwamba ugonjwa huu hauwezi kuwagusa watu weusi. Tena hadi sasa ukweli unabakia kwamba ugonjwa huu hauna kinga, hauna tiba, na kwamba unaua kweli kweli, na japo ukiumiza zaidi watu wenye umri mkubwa na wale wanaosumbuliwa na maradhi mengine makubwa makubwa. Ni dhahiri basi ugonjwa huu, ndugu wa Tanzania wenzangu, katika mazingira hayo unahitaji juhudi za pamoja za kimataifa kuukabili. Ni ugonjwa ulioiweka dunia usawa mmoja, mataifa makubwa, mataifa ya kati, mataifa maskini. Katika corona wote tumekuwa flat. The world is flat on corona. Namna kila nchi inavyoweza kuukabili ugonjwa huu kwa kiwango kikubwa sana unategemea namna nchi yenyewe ilivyopokea na namna ilivyoamua kuukabili katika mifumo yake tawala na kiutamaduni. Namna tulivyopokea tahadhari za kisayansi za Shirika la Afya Duniani WHO na wataalamu wetu wa afya, yani initial response to the pandemic. Hili ni jambo la msingi sana. Ndugu wa Tanzania, pamoja na kuheshimu sana uhuru na wa kuamini kwa watu na mataifa mbalimbali, ndugu zangu, vita ya korona ni ya kisayansi na siyo ya kidini. Kutegemea rehema za Mungu bila kuchukua tahadhari na mikakati ya kisayansi, kibajeti, kielimu na ushirikishwaji umma ni udhaifu mkubwa wa watawala ambao utawalazimisha kubeba lawama huko tuendako. Ni wajibu wa watawala kutambua mapambano dhidi ya janga hili yanahitaji elimu na ushirikishwaji. Ni mzigo wa pamoja kati ya wafanya maamuzi, yani decision makers, na watekelezaji wa maamuzi, yani decision takers. Na diriki kusema kabisa kwamba ni ujinga uliopitiliza kwa nchi yote kufikiria ina uwezo wa kukabiliana na janga hili kwa utaratibu wake wa ndani, iwe kwa misingi ya kiuchumi, kisayansi, kitabibu, kiutamaduni au kwa imani za kidini, na mbaya zaidi kwa imani za kishirikina. Ni ujinga zaidi kutokujifunza kutoka kwa uzoefu wa nchi zilizotangulia kupambana na janga hili. Janga hili linahitaji dunia kupambana pamoja kwa kushauriana na kusaidiana. Watawala wasiotambua hili ni janga kubwa kwa watu wao sasa na siku za usoni, hakika wanajitayarishia na wanastahili anguko kubwa la kisiasa. Na hili, ndugu wa Tanzania wenzangu, nalizungumza kwa watu wote, kila mmoja mwenye fursa na nafasi ya kufanya maamuzi kwenye janga la korona, awe ni mheshimiwa rais wetu, awe ni makamu wa rais, awe ni waziri mkuu, wawe ni mawaziri wetu, viongozi wetu wengine wa ngazi mbalimbali wa kiserikali, wawe ni wabunge ama kiongozi yote hata wa kijamii, wakiwemo viongozi wetu wa dini, watambue kwamba kauli zao na influence zao zinaweza zikasababisha vifo vya watu ama inaweza ikaokoa vifo vya watu. Kwa hiyo niwaombe hawa watu watafakari sana kabla hajatoa kauli yoyote. Watambue kwamba wao ni influencers katika jamii. Kwa hiyo wakitoa tamko lolote la kuelekeza, lile tamko likiwa halina misingi sahihi ya kisayansi, wataangamiza watu kwa sababu watu wanawasikiliza. Kwa hiyo niwaombe sana kipindi hiki viongozi wasifanye utani na swala la korona, kwa sababu hili ni tatizo kubwa la maisha ya watu wetu. Sasa ndugu wa Tanzania, naomba nijadili kidogo Hali ya korona katika nchi yetu. Nimezungumza ujumla wake kuhusu hali ya kidunia. Sasa pengine nizungumze kuhusu hali ya nchi yetu. Mgonjwa wa kwanza wa korona alitambulika nchini Tanzania mkoani Arusha tarehe 16 Machi 2020. Hadi kufikia leo, ikiwa ni takriban siku 42 tangu kuripotiwa kwa mara ya kwanza, idadi ya walioambukizwa imeongezeka hadi kufikia 480 kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa leo na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba sasa wagonjwa wameshafika 480 ndani ya muda wa siku 42 tangu mgonjwa wa kwanza alipotangazwa nchini mwetu. Aidha, vifo kwa mujibu wa taarifa za serikali kupitia kwa Waziri Mkuu kwa taarifa ya leo, vifo navyo vimeongezeka kutoka idadi ilikuwa imeripotiwa awali ya vifo 10 hadi kufikia vifo nafikiri 10 kama 16. Tangu WHO ilipotangaza ugonjwa huu kuwa janga la dunia, chama chetu kiliamini na kinaendelea kuamini katika ushirikishwaji wa taifa zima katika kupambana na janga hili. Tunaamini sio sahihi hata kidogo kwa serikali iliyopo madarakani, na narudia, sisi kama CHADEMA tunaamini sio sahihi hata kidogo kwa serikali iliyoko madarakani kuhodhi vita hii kwa gharama ya maisha na uchumi wa Watanzania. Mataifa mengi yametumia utaratibu wa kuunda National COVID-19 Task Force. Ushirikishwaji katika nchi za wenzetu ndio chini ya utaratibu wa serikali umehusisha viongozi wa kiserikali wenyewe wakiongoza mapambano haya, wanasiasa wengine ambao hawako serikalini, mabunge ya nchi yao kama vyombo muhimu vya uwakilishi wa wananchi, kwa sababu wabunge akisimama Dodoma akazungumza anawakilisha maelfu ya watu nyuma yake. Sasa baraza la bunge ni chombo muhimu mno kwa sababu ndio sauti ya pamoja ya nchi inapokutana. Kuna taasisi mbalimbali za dini, taasisi za kitaaluma, wafanyabiashara na wawekezaji wa sekta mbalimbali, vyama vya wafanyakazi, taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali, za kitaifa na kitaifa, wataalamu wetu wenyewe hawa wa afya, kwa ujumla wao, vyombo vya habari, jumuiya za kikanda, na wanazuoni kwa upande mmoja na upande wa pili kwa wananchi. Sasa nchi nyingine unaweza ukachukua nchi kama Syria ambayo imekuwa kwenye vita kwa muda mrefu, vita kabisa ya kuuana. Lakini Syria imesitisha vita ili pande zote zinazogombana, zinazopigana vita ziweze kwa pamoja kuukabili ugonjwa wa korona. Dunia inastahili iisikie na iangalie, serikali zetu ziiangalie Syria. Hawa watu wamepigana kwa miaka mingi, wanauana kila siku kwa mabomu, kwa silaha, mpaka silaha za kemikali. Lakini katika hili janga la korona, vita ya korona, wameamua tusimamishe vita, tupambane kwanza wote kwa pamoja na korona. Huu ndio ushirikishwaji ambao tunatamani kuuona ukifanyika maeneo mbalimbali. Ndugu wa Tanzania, mimi mwenyewe ni mhanga wa kwanza kabisa wa korona, wa kwanza kwanza kabisa wa korona. Mwanangu mkubwa Dudley alipata ugonjwa huu akiwa miongoni mwa wahanga wa kwanza 10 katika nchi yetu ambao walikumbwa na tatizo hili la korona. Na nilizungumze hili tu kama mtu shuhuda ambaye nimeshiriki kuliona linavyoweza kuitesa na kuivuruga familia. Ni muda sasa wa wiki karibu ya 6, mwanangu bado yuko chini ya karantini, anapewa huduma japo haumwi kabisa, haumwi ugonjwa wowote, hakohoi, homa zimekwisha, hana tatizo lolote la kumwangalia kiafya, lakini kila akipimwa bado yuko positive. Tunamwombea Mungu siku moja awe negative pamoja na wengine wote ambao wanaathirika. Lakini niseme tu kwamba hii ni ushuhuda kwamba anaweza akawepo mtu akaishi na virusi vya korona hata kwa miezi 3, pengine anaambukiza wengine na hawajui. Lakini sisi kama chama na tukiamini nguvu ya pamoja, tuliamua kusitisha shughuli zetu zote za kisiasa ili kufuatia maelekezo ya serikali, kwa sababu serikali yetu ilitoa taarifa kwamba mikusanyiko iachwe, shughuli za kisiasa ziachwe, na tulitii serikali tukitambua kwamba tunahitaji kuiunga mkono Serikali, tunahitaji kuhamasisha Watanzania kuwa pamoja katika vita hii. Tulitambua kwamba ni lazima tuonyeshe uongozi, leadership na responsibility ili kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu walio wanachadema na hata wasio wanachadema. Kwa kweli ni wajibu wetu wa kibinadamu, ni wajibu wa kiuongozi ambao tulilazimika kufanya. Lakini vile vile mbali ya kukubaliana na serikali, tumejaribu kwa njia mbalimbali kushiriki kwa kutoa ushauri kwa serikali. Kwa nyakati mbalimbali, binafsi nimezungumza swala hili na namna bora ya kulishughulikia kwa pamoja na kupambana nalo. Nimezungumza na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Magufuli, tumezungumza kwa kirefu sana kwenye simu kuhusiana na janga hili na namna bora ya kupambana, na nikamtia moyo Mheshimiwa Rais kwamba hebu lisukume hili jambo na shirikisha Watanzania wengine wote katika hili, tuko tayari kukusaidia Mheshimiwa Rais na serikali, kwa sababu hili ni tatizo letu wote, na kimsingi tulikubaliana hivyo. Nimezungumza na waziri mkuu, nimezungumza na waziri wa afya, nimezungumza na waziri wa fedha, nimezungumza na spika wa bunge na naibu wake, nimezungumza na mawaziri mbalimbali ikiwemo katika kamati mbalimbali za kibunge, kwenye kamati ya bajeti ambayo mimi ni mshiriki, kamati ya uongozi wa bunge ambayo mimi ni sehemu yake, na katika hata tume ya huduma za bunge. Nimepeleka mawazo mbalimbali kwa niaba ya chama ya namna bora ya kukabiliana na janga la corona. Na tulifanya hivi kwa nia njema sana, nikiamini kwamba tumeshakubaliana jambo hili, tusilipe mipaka ya kisiasa. Tuliache wazi kwa Tanzania wote, tushirikiane wote, kila mmoja awe wa msaada kwa mwenzake, hatimaye tuwe wote wa msaada kwa taifa letu katika umoja wetu. Hali kadhalika katika chama chetu tuliwaelekeza viongozi wetu mbalimbali kusaidiana na serikali kwenda zaidi katika kutoa ushauri kuliko kulaumu, kwamba waseme, waishauri serikali, fanya hiki, fanya kile, ili kwa pamoja basi tupate mawazo ya watu wengi, serikali ishirikishe, na hatimaye kama taifa tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo viongozi waandamizi wa chama chetu akiwemo makamu mwenyekiti bara na visiwani, katibu mkuu na manaibu wake wote, sekretariati ya chama chetu cha Chadema Taifa, kamati kuu ya chama chetu, waziri kivuli wa afya na naibu wake, wabunge kadhaa wa chama chetu, bila kuwasahau viongozi wetu wa mabaraza ya chama ya Bazecha, baraza la wazee wa chama, baraza la wanawake wa chama na baraza la vijana wa Chadema, viongozi wa kanda zetu katika kanda 10 zilizoko Tanzania bara na visiwani, viongozi wetu wa mikoa, wilaya, majimbo na hata wanachama wa kawaida. Wametoa ushirikiano na ushauri mwingi sana kwa serikali kwa nia njema ya kuokoa, kuona taifa likijumuika pamoja kukabiliana na janga la corona. Tunatambua vile vile juhudi zilizofanywa na vyama vingine vya siasa vya upinzani, hususan wenzetu wa chama cha ACT Wazalendo, chama cha Wananchi CUF, CUF, vimetoa maelekezo mara kwa mara, vimetoa maelekezo kwa watu wao, kwa taifa, kwa viongozi, vimeonya, vimeshauri. Taasisi mbalimbali za dini nazo zimetoa maelekezo na ushauri sana, taasisi mbalimbali za kiraia na kitaaluma, vyombo vya habari, makundi kadhaa ya wanamitandao ambao wamefanya biashara wa sekta mbalimbali, wanamitandao kupitia mitandao ya kijamii, wanazuoni, Watanzania wengi kwa kweli duniani kote, watu wengi wamekuwa wanajaribu kushauri, kuonya, lakini katikati yake vile vile huwezi ukakosa kibinadamu maeneo ambako watu wengine wanadhalilisha kazi iliyofanyika au wanapuuza wengine kwenye ushauri wao, lakini hayo ni mapungufu ya kibinadamu. Lakini nchi nyingi duniani, ninachotaka kukisema hapa ni nini? Zimeimarisha mahusiano na umoja wa kitaifa kupitia janga hili. Na nimetoa mfano rahisi, mfano wa Syria. Lakini msingi mkubwa ni kuweka tofauti zao zote pembeni, kisha kushikamana na kuwa na nia ya pamoja. Ndugu wanahabari, hapa kwetu Tanzania nasikitika kusema umoja wetu wa kitaifa unaelekea kuparaganyika kwa zaidi kwa namna ambavyo serikali na rais inavyolipokea na inavyoliratibu mapambano yote dhidi ya janga hili. Hapa nitafafanua kidogo. Matumaini yetu Matumaini yetu tulipoamua tuipe serikali ushirikiano, tuliamini kwamba serikali nayo itatoa ushirikiano kwa sisi wananchi. Maana hapa ni anayetoa amri na anayepokea amri. Amri inatolewa na serikali yetu, sisi raia tunaipokea amri ile kwa utekelezaji. Lakini amri hizi ni lazima ziwe zina ushirikishwaji wa pande zote mbili. Sasa nia yetu njema ya kutoa ushirikiano wa karibu kwa serikali, kuishauri serikali, hatuoni kama serikali inapokea ushauri wetu, ila tunaiona zaidi serikali yetu ikiona kwamba janga hili ni mali yake, ni mali yake, ni hodhi yake. Wengine ninyi wote mnaweza mkasema msiseme, shauri yenu, lakini mwenye mamlaka ni mimi rais, mwenye mamlaka ni waziri mkuu, ni waziri wa afya, lakini wanasahau tunaokufa ni sisi raia. Wao inaweza kuwa kweli ni mamlaka yao na ni sahihi, wana mamlaka hayo kikatiba, lakini haki ya uhai wetu ni yetu sisi tunaokufa. Kwa tunapoona wale tuliowapa dhamana ya kuelekeza kuhusu maisha yetu wanafanya sivyo, hatuwezi kuendelea kukaa kimya kama chama kikuu cha upinzani. Ni kwa msingi huu basi sasa tunaamini pasipo shaka kuwa njia bora zaidi ya kuisaidia serikali yetu na hatimaye wananchi ni kutokukaa kimya. Tulikaa kimya kwa zaidi ya siku 42 tukitegemea, tunatoa tu ushauri, tunaishia hapo. Tunategemea wenzetu watasikia, lakini hatuoni wenzetu wanasikiliza. Sasa tumeamua tuisaidie serikali kwa kuanika kwa uwazi maeneo mbalimbali ambayo tunaamini ikiyafanyia kazi kwa uwazi na ukweli, bila kuficha au bila siri, itaweza kudhibiti kwa kiwango kikubwa janga hili huko tunakokwenda. Yawezekana tumechelewa sana, lakini tusingeweza kufika hatua hii bila kutoa kwanza muda wa wenzetu watuongoze katika njia iliyo sahihi. Lakini tunapoona wenzetu wanatuongoza katika njia ambayo sio sahihi, sisi kama chama kikuu cha upinzani lazima tuwaambie hapana. Tuwaambie hapana. Na tuwatake Watanzania wote kwa pamoja tuseme hapana. Kwenye hili viongozi wetu mnakosea, ili warudi kwenye track. Na narudia, warudi kwenye track waweze kulisaidia taifa. Na tunawaambia kabisa wananchi, na tunawasihi sasa wananchi wote wajifunze kupaza sauti zao katika kutetea uhai wao. Kwenye hili sio kutetea demokrasia. Kwenye hili ni kutetea uhai, it's about our life. Tuendelee kukaa kimya tufe kama nzige, ama tupige kelele hatua zichukuliwe? Serikali lazima itambue sisi raia hatuko tayari kuendelea kukaa kimya. Na sisi kama CHADEMA tumeamua kabisa kwamba tunasimama na Watanzania katika mambo kadhaa ya msingi ambayo nitaeleza hapa, kuitaka serikali ichukue hatua. La sivyo hatutakubali kuendelea kufa kama nzige kwa sababu eti tuna uoga fulani. Tunataka viongozi wetu watambue kwamba madaraka yao wakati wote ni umma wa Tanzania katika umoja wake. Kwa hiyo uwe kiongozi wa serikali, uwe kiongozi wa kidini, mwisho wa siku unakuwa kiongozi kwa sababu unao unaowaongoza. Sasa hao unaowaongoza wanapokufa, tukaona tunapotea, tukaendelea kukaa kimya, hapana, tutakuwa sisi ndio wajinga na wala sio viongozi wetu. Sasa yako mambo mengi ambayo tumeishauri serikali, lakini tunaona hayafanyiwi kazi. Na kwa sababu hayafanyiwi kazi, basi mengine ni yaseme hapa ili Watanzania wasifikiri kwamba CHADEMA tumelala, hatusemi, hatuiambii serikali, hatushiriki kuiambia serikali. Wanasema chama mmekaa kimya. Hatukukaa kimya, tuliamua kuipa nafasi serikali kutekeleza. Sasa nitaainisha mambo kadhaa ambayo tunafikiri kama mambo 12 ambayo tunafikiri yanastahili kufanyiwa kazi kusaidia kuiondoa nchi katika sintofahamu inayoendelea. Ndugu wa Tanzania wenzangu, jambo la kwanza la msingi sana ni kushindwa kabisa kabisa kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuisimamia serikali katika mapambano dhidi ya janga la COVID-19, yani corona. Na tukumbuke kwamba msingi wa hoja yangu unajengwa katika ibara ya 63(2) ya katiba.
Katika ibara hiyo ya katiba ya nchi toleo la mwaka 1977 inasema ifuatavyo, na naomba kunukuu: Bunge litakuwa ndicho chombo kikuu cha Jamhuri ya Muungano ambacho kitakuwa na madaraka kwa niaba ya wananchi. Nasisitiza, bunge kwa niaba ya wananchi kuisimamia na kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano na vyombo vyake vyote katika utekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa katiba hii. Mwisho wa kunukuu. Janga la korona, ndugu zangu, ni janga ambalo linatisha dunia nzima kuliko janga lingine lolote. Wanasema wenzetu kwa lugha ya Kiingereza, is the most severe global pandemic in modern time with devastating impacts on all spheres of life. Yaani ni janga kubwa kubwa sana kidunia. Sasa katika muktadha huo huo na kwa ukubwa wa janga hili, ungetegemea bunge makini hadi hatua ya sasa lingekuwa limeshaiamuru serikali kuleta taarifa rasmi bungeni ili kuwapa wabunge kwa niaba ya wananchi fursa ya kupata taarifa rasmi ya serikali, mipango ya serikali, kuijadili, kuishauri na kuielekeza hatua mahususi na jumuishi za kuchukua. Katika mazingira ya kutatanisha na kushangaza, hadi leo napozungumza Mbowe, bunge halijatekeleza wajibu huu licha ya kuwepo maombi kadha wa kadha toka kwa wabunge, waheshimiwa wabunge ambao hususan wa upinzani, kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji bunge kufanya hivyo kupitia hotuba mbalimbali, kupitia hotuba mbalimbali za wasemaji wa kambi za upinzani, kuomba miongozo ya spika, kuzungumza katika michango yao ndani ya bunge, tukiliomba bunge serikali iliache kuendelea na shughuli za kawaida, lijikite katika ratiba mahususi na maalum ya serikali kuleta ndani ya bunge taarifa rasmi kuhusiana na korona, ili jambo hili sasa liache kuwa mali ya serikali, liwe mali ya wananchi, liwe mali ya Watanzania. Rai hii ya upinzani nimefikisha binafsi kwenye vikao vyote mahususi vya kamati za uongozi za kibunge bila kupewa kipaumbele chochote. Hii ni pamoja na kamati ya uongozi, kamati ya bajeti na tume ya utumishi wa bunge. Majibu mepesi ya serikali siku zote yamekuwa kwamba serikali bado inachunguza, inafanya utafiti, alafu itakapokuwa tayari italeta taarifa yake bungeni. Watanzania wanaendelea kufa, Watanzania wanaendelea kuumia. Serikali yetu inasema inafanya utafiti, researching the obvious, yani unatafiti kitu ambacho kinajulikana majibu yake. Tunafikiri hii si sahihi hata kidogo. Namtaka spika, najua mheshimiwa spika atasema kwa nini mheshimiwa Mbowe hakuzungumza ndani ya bunge. Nimezungumza ndani ya bunge, nimezungumza ndani ya vikao naye mwenyewe akiwepo. Na saa nyingine tukizungumza kule ndani ya bunge tunaambiwa tunavunja kanuni, kanuni zinatumika kutuzima tusiseme. Sasa kwa sababu amekataa kusikia rai yetu ndani ya bunge, na sijui kwa sababu gani, sijui kuna interest gani, sijui spika anajaribu kuilinda serikali ama kukilinda chama chake, sina uhakika. People are simply dying, Mr. Speaker. Watu wanakufa, Honorable Speaker. Watu wanaangamia. Bunge lako likae, liache kufanya business as usual, lijadili swala hili. Ushauri wetu, bunge liitake serikali kuleta taarifa rasmi na ya kina ya hali ya maambukizi ya korona nchini, iweze kujadiliwa na kuwekewa maazimio ya bunge kwa niaba ya wananchi katika kipindi cha siku zisizozidi 7. Kila siku moja inayopotea leo tunapoteza wananchi wengi. Jambo la pili, bunge letu limeendelea na mkutano wa bajeti katika mazingira ya kawaida kabisa bila kuzingatia athari kubwa za kiuchumi nchini mwetu mwenyewe na duniani kutokana na janga la maambukizi ya virusi vya korona. Bunge linaendelea sasa hivi, ni bunge la bajeti. Tunapozungumza, uhai wa bunge hili umebakiza kama miezi miwili bunge hili kumaliza kipindi chake. Lakini wabunge tunajadili bajeti ya serikali ambayo imeanza mzunguko wake, yani budget cycle ya serikali inaanza Oktoba Novemba ya mwaka uliopita, inakuja kuhitimishwa tarehe 30 Juni, ambako tarehe 1 Julai tunaanza mwaka mpya wa serikali. Sasa katika misingi hiyo, bajeti tunayojadili maoteo yake, projections zake zilifanyika tangu mwezi wa 8 kule, wa 9, wa 10, kwamba serikali inaweza kupata mapato kiasi fulani, uchumi utakwenda namna hii, uchumi wetu utakuwa kwa kiwango hiki. Haya ndio mambo tumekuwa tunajadili. Lakini ugonjwa huu wa corona umekuja kuzuka katikati ya budget cycle yetu. Yaani ni ugonjwa ambao umekuja kuibuka hapa kuanzia Januari, Februari, Machi kaanza kushika kasi. Katika kipindi hicho chote ambacho ugonjwa huu umekuja kuibuka, tumeona madhara makubwa sana ambayo yanapatikana katika nchi yetu, kwa sababu mapato mengi sana ya serikali yataathirika, biashara nyingi zitaathirika. Sasa sisi tuna ushauri mahususi kwa bunge na kwa taifa letu. Kwanza, katika jambo hili la bunge kuendelea, serikali iwasilishe kwenye bunge katika misingi ya dharura, ambapo utaratibu wa kawaida hautatumika. Tusijifunge na kanuni za bunge wakati watu wetu wanakufa. Tusijifunge na sheria tulizozitunga wenyewe za namna ya kujiongoza, tukiruhusu watu wetu waendelee kuangamia. Kwa hiyo serikali iwasilishe kwenye bunge katika misingi ya dharura, ambapo haitafuata utaratibu wa kawaida wa kikanuni wa kibunge, taarifa rasmi za athari za kiuchumi za janga la corona, kipekee kuhusu hali halisi ya maoteo ya mapato ya serikali. Pili, serikali ifanye marekebisho makubwa ya bajeti ya serikali ya mwaka 2020 2021, yani mwaka ujao wa fedha. Hiyo bajeti tunayojadili sasa hivi kwa kifupi ni kwamba haitawezekanika. Kwa hiyo kufuatana na uhalisia utakaojidhihirisha, ndipo mkutano wa bunge uweze kuendelea na maoteo hayo mapya na sio kuendelea na maoteo na makisio yaliyojadiliwa zamani, kwani hayatekelezeki. Serikali iweze kuona ni nini kitaweza kufanyika na nini kitalazimika kusimamishwa ili kuweza kuanza kupambana na corona, tuokoe maisha ya watu wetu, tusaidie watu wetu kuvuka kikwazo hiki, ndipo turudie katika utaratibu wetu pengine wa kawaida. Sasa mbali na hayo vile vile kuhusiana na bunge, hadi tunapozungumza, ndugu waandishi wa Tanzania wenzangu ambao mnanisikiliza mahali kokote, niseme tu sababu ya tatu ambayo tunataka kuishauri na kuielekeza serikali sana na dunia ifahamu ni kwamba hadi leo tunapozungumza, pamoja na ukubwa wa tatizo la corona, hadi hapa leo tunapozungumza hakuna bajeti iliyoidhinishwa na bunge ya kupambana na ugonjwa wa corona. This is very, very serious and devastating. Kwamba tuna janga ambalo dunia nzima inaona, Watanzania wote wanaona, kila mmoja ameguswa, aliyeugua na ambaye hajaugua, mwenye biashara na mwenye ajira, aliye mkulima au mvuvi, hakuna mtu ambaye hajaathiriwa na corona. Na tunaitegemea serikali yetu ndio iwe mstari wa mbele kupambana, kusaidia kututoa katika tatizo hili. Lakini serikali matumizi yake yote ya fedha yanaidhinishwa na bunge. Nimesema bajeti ya Wizara ya Fedha ya mwaka huu tulionao ambao unakwisha tarehe 30 Juni iliidhinishwa mwaka jana kabla ya janga la corona. Sasa limezuka janga katikati. Katika mazingira kama hayo, ulitegemea kwanza, hatua ya kwanza ingekuwa ni kutengeneza mkakati wa kitaifa, bunge liridhie, lipitishe bajeti na mafungu yahamishwe katika maeneo mengine ya matumizi ya serikali, yaelekezwe kwenye janga la corona. Lakini corona si janga la nchi, bali ni janga la dunia nzima. Nchi yeyote inayopuuza ukweli huu hujiingiza katika matatizo makubwa sana ndani ya nchi zenyewe na hata mbele ya jamii ya kimataifa. Na kielelezo, ndugu zangu wa Tanzania, cha kwanza cha utashi wa kisiasa na kiutawala wa nchi yeyote makini ni kwanza kutambua na kukiri jambo husika kuwa ni janga.
Na pili ni kuishirikisha jamii husika nayo kulitambua kwamba kuna janga miongoni mwao au katikati yao. Na tatu ni kuweka miundombinu wezeshi yenye mikakati shirikishi na yenye bajeti mahususi. Hadi leo, narudia, sio bunge wala Watanzania wanaelewa serikali ina mkakati gani na imetenga bajeti kiasi gani kupambana na korona. Ni jambo la kusikitisha sana. Awali tulisikia rais akibadilisha bajeti iliyotengwa kwa ajili ya mbio za Mwenge shilingi bilioni 1, na baadaye tena tukasikia fungu lililotengwa kwa ajili ya sherehe za Muungano shilingi milioni 500, nazo zikibadilishwa matumizi na kupelekwa kwenye bajeti isiyojulikana ya korona. Korona sio kitu cha kuzungumza. Korona sio kitu cha kuzungumza. Milioni 500 ni massive. Bajeti ya korona ni massive, inahitaji fedha na watu wengi walioko ndani ya nchi na hata walioko nje ya nchi. Sasa bajeti ya korona imekuwa ni siri kubwa ya serikali hadi sasa. Kwa uzito wa janga lenyewe, serikali ingeweza kulishughulikia swala hili kupitia kifungu namba 141(2) cha katiba ya nchi kinachoruhusu mfuko wa matumizi ya dharura. Kifungu hiki hata hivyo, ndugu wa Tanzania, kimesisitiza sana ushirikishwaji wa bunge katika kubariki matumizi hayo ya dharura. Jambo hili bado halijafanyika. Serikali vile vile ingeweza kutumia sheria ya budget. Sheria ya budget Cap 439 revised edition of 2015 kupitia kifungu cha 34(1) kuendelea mpaka kifungu cha 39. Nayo inaipa serikali nafasi ya kubadilisha matumizi yaliyoidhinishwa na bunge kwa muda maalum patokeapo majanga. Tutambue kwamba, ndugu wa Tanzania, kwamba serikali inatumia fedha za wananchi, fedha za walipa kodi. Hata katikati ya majanga, serikali ina wajibu wa kufuata taratibu zilizopo. Kama ni kuzibadilisha, vile vile kuna utaratibu wa kuzibadilisha. Sasa vifungu vya 34, 3, 35 mpaka 39 vya sheria ya bajeti vinamtaka waziri wa fedha kutoa taarifa ya matumizi hayo na kupata kibali cha bunge. Jambo hili nalo hadi leo halijafanyika, na ni dhahiri serikali inaendelea kutumia fedha kutoka mfuko wa hazina, yani consolidated fund, kupitia mfuko huu wa dharura, yani contingency fund, bila kulishirikisha bunge. Serikali halina mamlaka ya kutumia fedha za walipa kodi kwa sababu eti tuko katikati ya janga bila kulishirikisha bunge ambalo ndio uwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo hadi leo serikali haijaleta bungeni supplementary budget kama inavyohitajika kupitia kifungu cha 43 cha sheria hii. Sasa ushauri wetu kama CHADEMA katika hili, tukitambua seriously kwamba we are concerned about our people's lives, serikali isiendelee kufanya janga hili ni la siri. Itambue janga hili linahitaji uwazi, ukweli na ushirikishwaji. Tunamtaka Rais Magufuli asione aibu ya janga la corona. Halikuzaliwa Tanzania janga hili, ni janga la dunia. Sasa siri anayoifanya ni siri ya nini dhidi ya maisha ya watu wake? Serikali yake inafanya siri ya nini jambo hili? Haiwi wazi, kashirikisha watu, ikapata support ya binadamu. Janga la corona linahitaji bajeti mahususi katika mwaka huu wa fedha unaoendelea. Leo katika ratiba ya bunge Dodoma, serikali inastahili kuwasilisha hotuba ya bajeti yake ya Wizara ya Afya. Lakini taarifa hiyo itajadili mipango ya Wizara ya Afya kuanzia tarehe 1 Julai, kuanzia tarehe 1 Julai hadi mwaka ujao wa fedha. Lakini corona sasa hivi tayari ipo hapa. Yawezekana waziri akatujia na program ya kuanzia Julai. Leo tuko Aprili, people are dying. Tunahitaji kujua budget. Kwa serikali ilete budget mahususi ya hii miezi miwili. Ni mafungu gani yanatolewa kwenye mafungu gani yanapelekwa wapi, ili kuwezesha Wizara ya Afya, hospitali zetu za binafsi na za serikali, serikali yenyewe, halmashauri za wilaya na makundi mbalimbali yanayohusika kuweza kupambana na janga hili. Sio kazi ya serikali peke yake. Kwa kutumia vifungu vya sheria ya bajeti namba 34 mpaka 39, serikali ifanye panapostahili Mabadiliko ya matumizi yaliyokuwa yameidhinishwa na Bunge na kupeleka mafungu zaidi ya dharura kwenye bajeti maalum kupambana na corona. Sasa haya tunaendelea kuyashauri, lakini tunasema tuyashauri ndani ya vikao. Sasa tunayashauri mbele ya umma ili umma uweze kuelewa tatizo liko wapi, tuweze kusukumana katika kutafuta mwelekeo bora zaidi katika janga hili. Tatizo la nne, waheshimiwa Watanzania wenzangu, ni kwamba serikali kubeza ushauri wa awali wa tahadhari, initial rapid response, na kutokuona umuhimu wa kuwekeza zaidi kwenye kupima maambukizi kama mkakati wa kupunguza maambukizi. Nimezungumza kidogo hapo awali kwamba tatizo kubwa ambalo tunalo na kwa nini maambukizi yanashika kasi kubwa sana kwa nchi yetu kuliko nchi nyingine, kuliko hata majirani zetu. Mtakumbuka tulivyoanza kuzungumza haya mambo, wenzetu wa Kenya walikuwa juu yetu, wenzetu wa Uganda walikuwa juu yetu, wenzetu wa Rwanda walikuwa juu yetu. Sisi tukaringa sana kwamba sisi hatuna maambukizi kwa sababu tuna mikakati sahihi ya ndani. Hatukusikiliza ushauri wa mataifa mengine. Wenzetu wakachukua hatua serious, zikaleta mavurugano kabisa kwenye uchumi zao, kwa wananchi wao, lakini wakapambana kwamba acha tuharibu uhuru wa mtu mmoja mmoja, tuokoe jamii nzima. Leo Tanzania tulikuwa tunajifanya tuna jeuri kwamba hatutaki kufuata maelekezo na ushauri na experience za nchi nyingine. Wagonjwa wetu wameshuti, Wagonjwa wetu walioambukizwa wameshuti kuliko mataifa mengi sana katika Afrika. In percent wameshuti by over 500%. This is alarming. Hata WHO sasa hivi wanaogopa kinachoendelea Tanzania. Kwa hiyo baada ya shirika la WHO kutangaza corona kama janga la kitaifa, la kimataifa, nchi kadhaa zilichukua hatua za haraka za kuzuia maambukizi. Nchi hizo kwa kiwango kikubwa zilitayarisha wananchi wao sambamba na kuweka miundombinu sahihi katika hatua za awali. Yetu kwa bahati mbaya sana ilibeza janga hili, na hata rais mwenyewe, rais wetu mtukufu, aliliita kule kanisani akiwa Chato kaugonjwa kadogo. Yaani unapuuza watu ugonjwa huu unaita kaugonjwa kadogo. Maelekezo mahususi ya rais mara nyingi yamejikita kwenye kuomba Mungu kama njia ya uhakika zaidi ya kupambana janga hili. Pamoja na kuheshimu imani zetu zote za kidini, lazima tutambue ugonjwa wa corona kwa kweli ni ugonjwa unaohitaji solution zaidi za kisayansi. Tutamwomba Mungu wetu atusaidie katika mambo yote katika maisha yetu, sio corona peke yake. Tunamwomba hata Mungu huyu vile vile atujalie hata busara sisi viongozi, ulimi wetu ukae wa kujenga kuliko kubomoa. Tutamwomba Mungu huyu huyu vile vile akasaidie tu kwamba wale wote ambao wamepewa mamlaka wakapate subira na busara ya kutafuta unyenyekevu wakati wa janga hili. Kwa hiyo si tu kumwomba Mungu wetu kwa ajili ya corona, na Mungu naye vile vile ametupa akili na maandiko yamesema kwamba nitasaidia watakaojisaidia. Sasa ushauri wetu kwa serikali, serikali sasa ifanye mpango wa haraka wa kupima ili waathirika waweze kutengwa kuzuia maambukizi zaidi. Jambo hili ningeomba niliseme hapo hapo kwenye nukta hiyo kidogo. Natambua kwamba waziri wetu wa afya amekutana na madaktari, na miongoni mwa dondoo ambazo zilitoka katika kikao cha Mheshimiwa Waziri wa Afya na madaktari ni kwamba kutokana na namna ambavyo maambukizi yanaendelea, inakuwa vigumu sasa kuweza kutrace. Zamani kulikuwa kuna kitu wanaita contact tracing, kwamba anapatikana mgonjwa mmoja alikutana na kina nani, wale kina nani wanatafutwa, wanaingizwa kwenye program, wanapelekwa kwenye isolation ili kama wameambukizwa wasambukize na wasambukize wengine, na yule mgonjwa mwenyewe anapelekwa kwenye isolation. Huu mpango ulifanyika pale mwanzoni kwa kiwango kidogo, lakini hatukujiandaa kwa scale kubwa kama ambayo imefika sasa hivi. Lakini kasi ya uambukizaji katika Dar es Salaam na kutokujiandaa kwa serikali yetu kumesababisha sasa serikali inaona kwa upande wa Dar es Salaam haina uwezo wa kuendelea kufanya contact tracing na kuwasaidia. Kwa hiyo serikali kwa mpango ambao haijautangazia umma imesimamisha contact tracing in Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu ukiugua utafute njia ya kujitibu kwenye zahanati yote ya jirani utakayoipata. Lakini kwamba wana uwezo wa kuwafuatilizia watu, kamuona nani, kamuona nani, mtu mmoja amekutana na watu 20, 30, wote waingizwe katika mpango huo, mpango umeshashindikana. Kwa hiyo hiyo ni almost the government is surrendering. Kwa hili jambo naomba nilizungumze likiwa very serious. Wenzetu katika nchi nyingine Wameweza kudhibiti kuongezeka, wamekwenda mpaka wakafika kwenye piki, wakaanza kuflatten maambukizi kwa sababu walipima watu wao wakaweza ku isolate. Unapokuwa katika jamii ambayo watu wako mtaani, wanasambaa mtaani, hawana wa kuwa control, balaa lake sio dogo. Kwa hiyo tunakokwenda kunatutisha zaidi. Kwa hiyo serikali isione haya. Wenzetu kule Senegal wamegundua namna ya upimaji ambapo wanasema haugharimu zaidi ya $1 kwa mtu mmoja, ambao sio kiwango kikubwa, sio gharama kubwa kama ambavyo hizi nchi nyingine na vipimo vya nchi nyingine zinavyofanya. Na watu wa WHO wameona kwamba kinachofanyika Senegal kinafaa kufanyika. Kwa hiyo serikali yetu isione shida, iwasiliane na serikali ya Senegal. Je, tunaweza kujifunza nini kwao? Tukatumia teknolojia ambayo wenzetu wameshaifanya kuirudisha nyumbani hapa ili tuongeze kazi. Senegal, nchi ile ya Afrika Magharibi, imeweka utaratibu ambapo wananchi wake wote watapimwa corona na waliougua watatengwa. Sasa ni kitu cha gharama. Huu ugonjwa ni gharama, ni gharama kubwa. Kwa rais wetu asiogope gharama. Bora atumie fedha zote za nchi hii kuokoa maisha ya Tanzania. Tunahitaji maisha ya watu wetu kuliko madaraja na barabara. Tunahitaji maisha ya watu wetu kuliko reli. Tunahitaji maisha ya watu wetu kuliko magari. Serikali isiache chochote kingine, ipeleke pesa kwenye kuokoa maisha ya watu wake. Ndugu wa Tanzania, tuna taarifa vile vile kwamba huko siku za awali serikali iliagiza mashine kadha wa kadha. Mashirika mbalimbali ya kimataifa yalichangia baadhi ya misaada ya mashine za kupima maambukizi ama kupima virusi vya TB, tuberculosis nafikiri, pamoja na HIV. Hizi mashine zilitoka Ufaransa na zimesambazwa maeneo mbalimbali ya nchi, zinaitwa Gene Expert. Nafikiri watu wa afya watakuwa wananielewa na waziri atakuwa ananisikia, anazielewa kwamba nchi hii ina zaidi ya mashine 200 za Gene Expert. Hizi mashine wale watengenezaji ambao ni kampuni ya Cepheid ya Ufaransa wameshatengeneza cartridge kwa ajili ya kupima corona. Tuna mashine zaidi ya 2 ndani ya nchi, lakini hatuna cartridge maalum za kupima corona kwa kutumia mashine zile zile. Na natambua kwamba yako mashirika ya afya ya kidunia ikiwepo CDC, Center for Disease whatever, ambao walipendekeza na Global Fund walipendekeza waisaidie serikali kuimport hizi cartridge, hizo mashine zaidi ya 200 nchi nzima ziweze kutumika. Lakini serikali haijafanya hivyo hadi leo. Zile mashine zipo, kwa hiyo zingeweza zikatumika. Lakini wakati huo huo, taarifa ambazo tumezipata kutokana na kile kikao cha madaktari zinasema kwamba wataalam sawasawa wa kupima nchi hii wako 4. Sasa 4 mpaka leo watu wote wanapimwa Dar es Salaam. Hizo nazozungumza mimi, hizo mashine zinaweza zikapima katika dakika 43, dakika 45 unapata majibu. Lakini hii utaratibu wa serikali sasa hivi unachukua siku 3 mpaka siku 3 kupata majibu. Na sasa hivi serikali inataka kupeleka kituo kingine cha kupima Dodoma, kituo kingine cha kupima Mwanza na kituo kingine cha kupima Mbeya. Bado ni vichache sana, bado ni vichache sana. Mpaka tuje tufike kule tutakuta maambukizi yameshakuwa makubwa mno, yameshakuwa makubwa sana. Kwa hiyo niombe serikali, hili janga la dunia tusilichukulie kama ni la ndani. Inapobidi ni lazima tutafute kwenye mataifa mengine. Nchi kama Italy ililia ikaripoti vifo katika nchi yake, dunia nzima ikaona aibu, ikaona huruma. Cuba wakatoa madaktari, China wakatoa vifaa, Marekani ambao wenyewe nao wako katikati ya janga nao wakapeleka msaada wa fedha kuwasaidia Waitaliano. Sasa hiyo Waitaliano idadi ya maambukizi imeshaanza kushuka. Kwa hiyo kama sisi hatuna mashine huku ndani, tusilie hatuna mashine. Tutafute mashine kwa marafiki kwa kuambia ukweli. Lakini kama tunajidanganya kwamba sisi hatuna maambukizi, tuna wagonjwa 15 tu, wakati watu ni kwa mamia wameshakufa, tunajidanganya wenyewe, tunaua watu wetu. Na hili ndio linanipeleka kwenye hoja yangu ya tano kwamba serikali imehodhi bila kushirikisha makundi mengine kwa ukamilifu katika vita hii. Ndugu wa Tanzania, Ushirikishwaji mkubwa wa umma katika vita hii imekuwa kwa kupokea michango na misaada zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu mara kadhaa amesikika akisema kwamba tuiamini serikali inafanya juhudi, na mimi nakiri Waziri Mkuu anafanya kazi kubwa sana. Waziri Ummy anafanya kazi kubwa sana. Na watumishi wetu wengi wa serikali kwenye hili, kuna watu ambao wanamenyeka kweli, nakiri kabisa, usiku na mchana. Lakini kuna wengine ambao hawafanyi kazi yao inavyostahili. Lakini vile vile tunasema kama wanataka tuendelee kusaidiana na kushirikiana nao, watushirikishe katika kujua ukweli kuhusu janga hili. Ushirika huu unakuwa na mgogoro pale ambapo inakuwa ni siri ya serikali, pengine na Chama cha Mapinduzi, pengine nasema sijasikia kauli yote ya official ya Chama cha Mapinduzi, lakini of course wanasema kupitia serikali yao. Ili jambo liwe la wote. Usiri mkubwa na mkakati wa serikali wa kuhodhi vita hii imepelekea ombe kubwa la ufahamu na uelewa na kinachoendelea serikalini. Na ombo hili limezaa malalamiko ya hisia nyingi hasi miongoni mwa jamii, na serikali inastahili kubeba lawama hizi. Ndugu Watanzania wenzangu, panapokosekana taarifa, information is power. When you have no information, unatoa room ya rumors. Tunaona watu wanazikwa na serikali. Tunaona watu wanazikwa, wanaambiwa wasizidi watu 10 katika kumzika huyu mtu. Serikali inaona aibu kumalizia kwamba marehemu wetu huyu amekufa kwa corona. Mnatuambia sisi hadi leo wamekufa watu 16. This is a joke, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo tunasema umma ushirikishwe na ukweli uwekwe wazi. Serikali iunde COVID-19 Task Force, ishirikishe wadau wengine nje ya serikali. Tunatambua serikali imeunda timu mbalimbali ndani ya serikali. Tunatambua, tunajua ipo na zinaongozwa of course na rais na waziri mkuu. Lakini janga hili linahitaji watu nje ya serikali. Linahitaji viongozi wa serikali, linahitaji viongozi wa vyama vya siasa kuhamasisha watu, viongozi wa dini kuwatengenezea watu uelewa, viongozi mbalimbali, makundi mbalimbali. Inahitaji jamii, sio serikali. Sasa hivi vikao vya kiserikali vya mkoa, vya kiserikali vya wilaya, vya kiserikali vya taifa havitusaidii sana. Serikali iongeze ndiyo, lakini ziundwe task forces kuanzia national, regional, district hata mpaka kwenye kata kule chini, ili kila mahali kuwe kuna watu ambao wana responsibility ya kusimamia kazi hizi na kushirikiana. Serikali of course iongoze, isimame katika kuongoza hizi kamati, lakini ili jamii ielimishwe, ishirikishwe, pasiwepo ombwe la kutafutiana lawama na uchawi kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo task force za kila ngazi zijumuishe wadau wote muhimu katika ngazi zao na ziongozwe na viongozi wa serikali. Wadau waruhusiwe kubadilisha kiongozi katika ngazi husika pale wadau watakapoona vinginevyo. Mnaweza kuwa mna mkuu wa wilaya, mna mkuu wa mkoa ambaye kwa mujibu wa nafasi yake amekuwa kiongozi wa ile task force. Alafu kiongozi mwenyewe anaonekana hana busara, hana subira, hana ushirikishaji wa wenzake. Hana lazima ya kuwepo kwa sababu tu yeye ni DC, ama hana ulazima wa kuwepo pale kwa sababu yeye ni mkuu wa mkoa. Inawezekana kabisa wale wadau wengine katika mkoa wakasema hapana, badala ya mkuu wa mkoa awe rasi. Tusilazimishe watu kwa ajili ya nafasi zao za kikazi, tuangalie watu kwa uwezo wao na uadilifu wao katika kutekeleza majukumu yao. Vile vile kwa sababu serikali imeshaanzisha National COVID-19 Relief Fund. Fandi hii itengenezwe vile vile katika ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kwenda mpaka kule chini. Na kila task force zote ziwe na hotline, yani simu ambayo ya mawasiliano ambayo watu wanaweza kapeleka taarifa mbalimbali za kupata majanga mbalimbali. Kwa hiyo swala la janga zima la corona liwe ni jumuishi, lihusishe watu wengi zaidi katika umoja wao. Hoja ya sita ambayo tunataka kuizungumza leo, ndugu wa Tanzania wenzangu, ni serikali kukosa mkakati wa ndani wa wazi wa kukabiliana na anguko kubwa la uchumi. Nitazungumza kwa kifupi ili tujaribu kupunguza muda. Lakini ukweli ni kwamba kwa kipindi cha miezi isiyozidi 4 tangu janga la corona kuanza, uchumi wa dunia kwa kiasi ambacho hakijapata kutokea tangu enzi za kitu kilichoitwa Great World Economic Depression ambayo ilitokea mwaka 1929 mpaka mwaka 1939. Hii ni kama miaka 90 iliyopita.
Palitokea wenyewe wanaita Great World Economic Depression, anguko kubwa la kiuchumi ambalo halijawahi kutokea, ndio linatokea sasa hivi. Kwa anguko la uchumi wa dunia haliwezi kuacha uchumi wa Tanzania ukiwa imara, hasa ukizingatia uchumi wetu ulivyotegemezi. Pamoja na serikali kusisitiza kutochukua hatua mahususi za kulockdown, full lockdown ama partial lockdown, kumekuwepo na taharuki ya dunia inayoambatana na hofu kubwa sana ambayo ni dhahiri sio bandia. Kwa sababu rais wetu anasema watu wanapandikizwa hofu. Tunamwambia Mheshimiwa Rais, corona sio hofu bandia, hii ni hofu real na iko dunia nzima. Kwa hiyo sekta muhimu katika uchumi wetu tayari zimeathirika sana na zitakuwa na athari kubwa sana kwa uchumi wa nchi. Makampuni yanayohusika na sekta hizo na wananchi walioajiriwa na washiriki katika minyororo ya thamani, yani katika value chain ya sekta hizo, wote wameathirika sana. Kwa mara kadhaa rais amesisitiza na serikali imesisitiza kwamba hatutakuwa na kitu kinachoitwa lockdown kama ambavyo nchi nyingine zimefanya. Lakini nilijadili pale mwanzoni, chaguo ni letu, tufanye ama tuzike wafu wetu. Sasa sisi tunasema hata kama serikali haitafanya lockdown, lockdown inaratibiwa na serikali, lakini kinyume na lockdown, panapojengeka hofu katika jamii, inajitokeza kitu kinachoitwa slow down. Tanzania tumeingia kwenye slow down. Serikali inasisitiza watu watoke wakafanya kazi, tuzalishe, tulinde uchumi wetu. Wananchi wanaona wanakufa, wewe unaambia nyie hamfi. Wananchi wanaona wanaangamia, unaambia hapana, hii nchi tumeshapoteza watu 16 tu. Sisi ndio tunauzika. Sisi ndio tunajua tunakufa wangapi. Wewe ukituambia ni watu wawili wamekufa, wewe sema tu, si serikali, kwa sababu una madaraka na majeshi. Wewe sema tu ni watu wawili wamekufa. Lakini sisi tunajua watu waliofunga. Kwa hiyo ukiangalia mwenendo wa kiuchumi ndani ya nchi yetu leo, wananchi wenyewe wameamua kuchukua hatua za kujiisolate. Wame slow down. Hawajafungwa na sheria au agizo la serikali. Wamefungwa au wame slow down kwa hofu yao wenyewe. Kuna makampuni yamefunga, mahoteli yamefunga, makampuni yamefunga, taasisi mbalimbali zimefunga, wafanyakazi wamepunguzwa. Kwa hiyo kuna sintofahamu kubwa sana. Kwa hiyo hatuna lockdown iliyothibitiwa, bali tuna slowdown isiyothibitiwa. Sasa serikali inasubiri mapato, wanaozalisha mapato wameamua kutokwenda ofisini. Wanaozalisha hayo mapato ambayo serikali inahitaji wameamua kutokwenda kazini. Hawafungui viwanda, hawafungui mahoteli, hakuna utalii. Utafanya nini? Wananchi na makampuni hayawezi kuisubiri serikali inayofanya utafiti kwenye mambo yaliyo wazi wakati tayari vifo viko milangoni na miongoni mwetu. Sekta zilizoathirika sana, ndugu zangu wa Tanzania, ni pamoja na utalii, kilimo, biashara ya anga, yani aviation, sekta ya madini ya vito, biashara za uuzaji nje ya nchi, uagizaji kutoka nje ya nchi nao umeathirika sana. Hakuna kusafiri dunia nzima leo. Leo tuna mashamba ya maua yalikuwa yanauza maua fresh Ulaya, hakuna anayeuza maua, maua yanaozea shambani. Madege mbalimbali yalikuwa yanaleta bidhaa na kuondoa bidhaa hayapo tena ndani ya nchi. Kwa hiyo hata ninyi mkijifanya mnaendelea na uchumi wenu, dunia imesimama kiuchumi kwa kiwango kikubwa. Sasa tunajiandaaje katika masuala kama haya? Kwa mfano, chukulia sekta ya utalii. Sekta ya utalii ni ya pili katika nchi kwa kutoa ajira zilizo rasmi kwa wananchi baada ya kilimo. Sekta ya utalii ndio ya pili inayoajiri katika nchi. 25% ya fedha za kigeni za nchi yetu zinazalishwa na sekta ya utalii. 25% quarter of this country forex zinazalishwa na sekta ya utalii. Sekta ya utalii inachangia pato la taifa kwa asilimia sio chini ya 18. Leo sekta ya utalii imeparalyze kwa zaidi ya asilimia 98. Serikali iko kimya. Maana yake ni nini? Makampuni yote ya mbugani kule yamefunga. Makampuni yote ya tours yamefunga. Nenda Ngorongoro hakuna mapato, nenda Serengeti hakuna mapato, nenda Ruaha, nenda Mikumi, nenda Kilimanjaro National Park. National Park zote zimeparalyze. Biashara ya uwindaji imeparalyze. Mfano rahisi tu, wakati hali iko kawaida, Mbuga zetu za wanyama chini ya TANAPA kwa siku zilikuwa zinadhalisha kati ya shilingi milioni 500 mpaka milioni 600 kila siku endayo kwa Mungu. Sasa hivi hata milioni 5 hazipati kwa siku. Kwa hiyo hata mbuga zetu na hifadhi zetu za wanyama kuzitunza, conservation ya mbuga zetu haiwezekani. Serikali iko kimya. Wanategemea nani aseme? Na sisi tukakaa kimya. Tunaambia leteni ripoti bungeni, waambieni Watanzania wajue ukweli wa jambo hili, wajue athari zake, sio tu kimatibabu na kiugonjwa, hata kiuchumi. Serikali haisemi. Hiyo siri wanaiona ya nini? Mheshimiwa Rais wetu hataki taarifa zitoke, ama ni wasaidizi wake wamshauri vizuri? Sasa sisi tumesema basi sisi tusikae kimya, madam tunajua haya mambo, hebu tuyaweke katika mikono ya umma, watu wasispekulate, wajue. Najua serikali itasema wewe umesema, nani amekupa ruksa kusema? Mimi sihitaji ruksa ya mtu yote kusema wakati najua kifo kiko mlangoni mwangu. Na naomba Watanzania wenzangu wote wa vyama vyote tusiwe tayari kukaa kimya wakati vifo vinatuua. Tusikae kimya, tuseme ili wale ambao wana mamlaka kwa niaba yetu watekeleze wajibu wao na watekeleze wajibu wao unavyostahili. Kwa hiyo tunaitaka serikali pamoja na mambo mengine, watu wanataka hii na mikakati ya kikodi. Tunafanya nini? Tunaona wenzetu Kenya wanavyofanya, tunaona Uganda wanavyofanya, tunaona Rwanda, South Africa, Botswana. Sisi kimya. Why? Sasa tuna ushauri tunaotoa kwa serikali. Moja, serikali kwa kushirikiana na wadau wa sekta binafsi na taasisi nyingine itengeneze stimulus package maalum kwa ajili ya kukabiliana na athari za kiuchumi na ajira yatokanayo na janga hili la corona. Huo ndio ushauri wetu. Tunasisitiza serikali kwa kushirikiana na wadau wa sekta binafsi na taasisi nyingine. Maana hili janga la corona limekuwa ni mali ya serikali. Na bahati mbaya na niwaambie wenzangu hawa, na kijua Chama cha Mapinduzi, lingekuwa janga hili ni la baraka, kwamba limetoka jambo jema ambalo linaongeza nafasi na sifa kwa serikali, hili jambo lingefanywa propaganda sana. Lakini sisi hatutaki kufanya propaganda, hatutaki kutake advantage ya kisiasa. Tunataka tuokoe maisha ya wana CCM, tuokoe maisha ya wanachadema na wasio na chama. Tunataka tujenge jamii inayoheshimika, hata wenzetu wa mataifa mengine wasituone sisi ni majuha. Maana ukienda huko duniani huko, ukisikiliza watu wana comment nini kuhusu namna Tanzania tunavyopambana na ugonjwa wa corona, wanatuona kama sisi ni watu ambao ni majuha. Yaani sisi wote, yani mimi, wewe, viongozi, nani, wabunge, tunaonekana ni majuha. Kwamba hivi nyinyi hamuoni, dunia nzima inaona isipokuwa ninyi hamuoni. Sasa niingie kwenye swala la saba. Na jambo hili ndio la msingi sana, ya serikali kuweka usiri mkubwa wa taarifa za hali halisi ya maambukizi na vifo vitokanavyo na ugonjwa huu kwa wananchi. Kumekuwepo mkanganyiko mkubwa katika utoaji wa taarifa sahihi zihusianazo na maambukizi ya vifo vya janga hili. Serikali na zaidi rais, Mheshimiwa Rais wangu, kiongozi wetu mkuu, kwa hili nisamee, niruhusu niseme ukweli. Lugha ya picha, tukikuona na tuzungumza na Watanzania, tukikusikia kauli zako kupitia makanisa, tulikusikiliza na tukakuangalia ukizungumza na majenerali wa jeshi, tumesikiza maelekezo yako ya mara kwa mara, tunakuona rais wetu bado uko katika kitu ambacho wazungu wanakiita the state of denial. Bado hujalitambua tatizo au pengine uzito wa corona. Yawezekana unalazimishwa tu, lakini wewe binafsi lugha yako ya picha haitupi amani kwamba rais wetu anaona uzito wa tatizo hili. Sasa sina uhakika, nimekuomba msamaha, unisamehe hapo nikwambie, sina hakika ni wasaidizi wako hawakuambii au pengine kuna nguvu nyingine zinazokuambia Mheshimiwa Rais wetu hao huko nchi za nje ni watu hawana akili timamu.
Kwa sababu wewe ndio baba wa taifa, wewe ndio mfariji mkuu, wewe ndio mtoa tumaini la kwanza. Hatulisomi hilo kwa matendo na kauli zako. Na rais wetu ulivyokutana na vyombo vya habari na ulinzi na usalama nyumbani kwako Chato kule mkoani Geita, mambo kadhaa yasiyo ya kawaida yalijitokeza. Na ndio kauli ya mwisho iliyotolewa na rais wetu. Na ndio leo mimi nimeamua nawe niizungumze. Na nizungumze na taifa ya kile ambacho mimi na viongozi wenzangu waandamizi ndani ya chama wamekiona. Tukatafakari, tukaanalyze kwa wiki nzima, tunashauriana. Tukaona hapana, tuseme. Sasa tuliona nini katika kile kikao cha bwana mkubwa na majenerali wa jeshi? Kwanza, alikuwa jambo la kawaida sana kumwona rais akiongea na vyombo vya ulinzi na usalama mambo yanayohusu sayansi na utabibu. Nilitegemea rais wetu angezungumza na viongozi wetu wanaosimamia swala hili, mambo yanayohusu janga hili, na viongozi wetu wa ulinzi na usalama na rais, basi vikao vyao vinakuwa ni vingine ambavyo najua wanavyo mara kwa mara vya siri. Lakini corona, rais anazungumza na majenerali. Siku hiyo rais aliwaondoa kazini wataalamu wawili muhimu na wazoefu katika Wizara ya Afya. Hawa ni katibu mkuu wa wizara, daktari wa binadamu huyu Mama Zainab Chaula, ambaye amehamishiwa wizara isiyohitaji utabibu. Katibu mkuu ameondolewa. Lakini haikuishia hapo. Mganga mkuu wa serikali, Chief Medical Officer, mtaaluma mzuri tu, mzoefu wa miaka mingi, Profesa Bakari, naye tuliambiwa ameondolewa kwa sababu muda wake wa kustaafu umefika. Sasa ni kweli rais ana madaraka ya kuwaondoa, kufukuza, kuhamisha, lakini busara zetu za kawaida zinatuambia si kawaida sana kwa majenerali kubadilishwa katikati ya vita, kwamba hawa wanajua background yote nchi ilipo kikorona korona, lakini rais anamuondoa madarakani. Hawa ni madaktari. Mganga mkuu wa serikali ambayo kwa vyovyote amefanya mawasiliano ya kitaifa na kimataifa na watu mbalimbali kuhusu jambo hili, naye ameondolewa ofisini, amestaafu. Nchi kama Marekani, Uingereza, Uhispania na mataifa makubwa yanaita mpaka wastaafu wa kada ya afya, wauguzi na madaktari warejee ofisini, warejee kazini ili waweze kusaidia kupambana na janga. Lakini sisi Tanzania, watendaji wakubwa wawili wa serikali wanaondolewa katika Wizara ya Afya, na mmoja anaambiwa staff kabisa, huyu ni mganga mkuu wa nchi ambaye mipango yote ya utabibu katika nchi anaijua, uwezo wetu wote wa ndani, wa mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya anaujua. Unawaondoa watu hawa katikati ya janga la corona? Hapana, rais, kuna kitu hakijakaa sawa. Lazima tuseme, japo ni mamlaka yako, lazima sisi wengine tuone hapana, tuna smell red kwamba kuna kitu hakiko sawa sawa. Lakini zaidi ya hapo, rais alipinga hadharani na takwimu zinazotolewa na wasaidizi wake walio mstari wa mbele katika vita hii. Hawa ni pamoja na waziri mkuu, waziri wa afya na naibu wake, watendaji wakuu wa wizara, kwa mfano katibu mkuu na mganga mkuu wa serikali walioondolewa. Wakati ule wizara ilikuwa imesema walikuwa tuna waathirika 284, na ikatangaza kwamba waliofariki walikuwa ni 10, waliopona walikuwa 11. Lakini rais akasema hapana, yeye kwa mujibu wa taarifa zake yeye waliopona ni zaidi ya 100.
Tunatamani waliopona wangekuwa 1000, Mheshimiwa Rais. Tunatamani wanaopona wawe wengi sana. Lakini tusilazimishe watu wanapona ili kuidanganya dunia. Wataalamu wetu wa afya uliowapa mamlaka wanatupa takwimu zao. Wewe rais unatuambia una takwimu nyingine. Sasa hiyo tuna serikali moja ama tuna serikali mbili? Lakini kwa muda kuanzia tarehe 22 mpaka leo serikali ilikuwa yatoa takwimu yoyote ya maambukizi mapya. Namshukuru Waziri Mkuu leo angalau ametoa taarifa. Japo taarifa hiyo, hizo figa anazosema Waziri Mkuu sisi tunazipinga kabisa, hazina ukweli. Kwamba yani wiki nzima hiyo wamekufa wagonjwa 6 wa corona. Are you serious, Mr. Prime Minister? Are you really serious? Watu wanazikwa kila mahali na serikali. Tunaona mochwari zimejaa, tunajua. Hospitali zimejaa, tunajua. Leo mnatupa figa kama watoto wadogo? No, no, hiyo tutakataa. Viongozi wetu, tupeni taarifa za kweli. Kwa hiyo maambukizi yapo na yako kwa kasi kubwa. Tukificha ugonjwa, vifo vitatuumbua. Tuseme ukweli, dunia ione Tanzania iko shida, ije tusaidie. Hatuna uwezo wa kupambana na corona wenyewe. Huo ndio ukweli. Hatuna uwezo wa kupambana na corona wenyewe. The only way tuta-attract mataifa yatuletee madaktari, wataalam, vifaa vya kupimia na misaada mbalimbali ni pale tutakapowaonyesha ukubwa wa tatizo letu. Sisi tunaficha, tunafanya siri ukubwa wa tatizo letu. Hatuko tayari kufa Mr. President, hatuko tayari kufa Mr. Prime Minister. Tunataka mseme ukweli ili dunia ije tusaidie, kwa sababu sisi uwezo wetu wa ndani, serikali yetu mmeshindwa kutusaidia. Hatuwezi kusaidiana wenyewe kwa wenyewe tukiwa ndani. Tunahitaji external force ije iliokoe taifa la Tanzania. Tunaitaka WHO ione Tanzania kama special area ya kupeleka misaada ya dharura. Na Tanzania ni mshiriki wa Umoja wa Mataifa, ni signatory wa treaties za kimatibabu ya kidunia za Umoja wa Mataifa. Kama memba wa WHO, WHO inapotangaza janga la kidunia, masharti kwa nchi mbalimbali ni pamoja na kutoa takwimu ambazo ni za ukweli. Sasa sisi tunatoa takwimu za uongo. WHO anatushangaa sana. Tuna violate hata sheria za kimataifa za WHO kwa kuficha taarifa za ukweli. Hatuwaangamizi wa Tanzania, sasa tutaangamiza na mataifa mengine. Tutakatisha uwekezaji ndani ya siku za usoni kwa sababu watu hawataiamini Tanzania, kwa sababu tunaficha siri za ugonjwa ulio hatari duniani. Lakini rais wetu katika kile kikao na majenerali wetu alionekana kwa kiwango fulani kupuuza maelekezo ya wataalamu, ikiwemo fumigation, ujinga mtupu, karantini. Sasa karantini watu wasikae siku 14. Mheshimiwa Rais, haya ni maelekezo ya WHO. Watu wanasayansi, wanazuoni waliokaa wakaresearch, wakatushauri. Tuna sababu gani ya kuzibeza? Lakini rais alionekana kukwazwa zaidi na uchumi, na alisisitiza tena kuhusu uchumi kwamba hawezi kuifunga Dar es Salaam, hawezi kuzuia shughuli za kiuchumi, mikusanyiko iendelee, lakini kwa umakini. Nchi za wenzetu wamefunga mikusanyiko ambayo sio makini. Tuna njia, tunaweza tusifunge 100% lockdown, lakini kuna njia serikali inaweza ikazilazimisha, kwa sababu wananchi ambao tunafikiri tunawalinda kwa kuwatetea, hawa hao ndio wanaenda kufa kesho, ndio sisi ambao tunakufa. Kwa tuangalie jamani, tufe ama tupate shida kwa wiki ama wiki mbili au wiki tatu. Lazima tuweze kupata suluhisho hapo, otherwise ili hii kasi ya kuzikana itakuwa kubwa sana. Lakini la mwisho ni kwenye hoja hiyo, serikali, rais alisema bwana, wakuu wa majeshi mko hapa, kuna mambo watu wanasema sema huko. Msishangae kesho Mbowe mkasikia Mbowe tayari kesho niko nguvuni kwa sababu nimesema mambo ambayo serikali haitaki niseme. Mimi ni lazima niseme kwa sababu siko tayari kufa. Lazima niseme kwa sababu siko tayari kufa na siko tayari kuona Watanzania wenzangu tunakufa bila sababu za msingi. Tufe wakati ni lazima sana tufe.
Lakini wenzetu wenye mamlaka wanaposhindwa kuchukua tahadhari za kutosha, lazima sisi tuseme. Lazima tuseme kwa sauti kubwa sana. Sasa hiyo ndugu zangu, wakati serikali ikiendelea kuweka usiri mkubwa wa maambukizi na vifo, nchi tunashuhudia ongezeko la vifo vya watu. Jamani, watu wanakufa. Tuna misiba mingi na misiba mingi inakuja. Kama mpaka leo hatujajifunza, basi sisi wa Tanzania tuna laana. Kama mpaka leo kuna mtu bado anafikiri corona ni utani, basi sisi kama taifa bado tuna laana. This is a very, very, very serious pandemic. Sasa ushauri wetu katika serikali ni nini? Rais wetu na serikali yake yote wasione aibu kutoa kwa umma na dunia taarifa za ukweli kuhusiana na maafa haya. Mr. President, sio wewe uliozaa corona. Sio chama chako kimezaa corona. Wajibu wako wewe, serikali yako na chama chako ni kutushirikisha wengine wote tuweze kudhibiti maafa haya, na tungeweza kusaidiana na kujiona vile vile kwamba Tanzania ni sehemu ya jamii ya kimataifa, tushirikishe na mataifa ya wenzetu. Kwa hiyo tunakushauri Mheshimiwa Rais, usione aibu kwa swala la corona, kwa sababu tunachokipata sasa ni fedheha zaidi hata ya aibu. Pili, kuendelea kuficha kama inafanyika sasa kunasababisha taharuki kubwa sana sana kwa wananchi. Tatu, usiri katika jambo hili unaondoa ufahamu, yani unaondoa awareness, na hivyo kuongeza kwa kasi ongezeko la maambukizi. Watu wanaposikia wamekufa watu 16 tu, sema sasa what this so panic? Kwa nini tuna panic? Kama siku zote hizo wamekufa watu 16, Marekani wanakufa watu 3000 kwa siku. Sisi wamekufa watu 16. What's the big deal? Watu wanaona ni kitu chepesi. Hata roho moja kwetu ni kubwa sana. Hata roho moja kwetu ni kubwa sana. Kwa hiyo awareness, unavyonyima watu awareness kuona the magnitude of the problem, unatengeneza mazingira ambako watu wanaona wana laissez-faire, wanakuwa laissez-faire, kwamba wanapuuza yale mambo. Kwa hiyo matokeo yake maambukizi yanakuwa yanaongezeka kwa kasi zaidi. Na viongozi wa serikali watambue vile vile kuwa usiri unaosababisha vifo vya halaiki chini ya mamlaka yao hutafsiriwa kama ushiriki wa mauaji na ni kosa la uhalifu dhidi ya binadamu katika mahakama za kimataifa. Tunaomba tusifike huko. Tukiruhusu watu wetu wakafa sana bila sababu, kuna siku tutakuwa answerable. Si lazima kwa mahakama za Tanzania, kwa mahakama za kimataifa. Sasa kila mwenye mamlaka na madaraka, hebu ayatumie vizuri, ili asije kuwa siku za usoni anakwenda kuwa mhanga wa mahakama za kimataifa kwa kufanya matendo ama kutumia ofisi kufanya makosa dhidi ya ubinadamu. Wananchi wanastahili kupata taarifa za kina kama inavyoelekezwa na katiba ya nchi. Information ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Sasa kutokana na unyeti wa hoja inayoizungumza sasa hivi, sisi kama chama tumetafakari sana. Tunawezaje kuwa ni sehemu ya kushiriki kujenga awareness ya nchi kuhusu ukubwa wa tatizo? Sisi hatuna mamlaka ya dola, lakini tuna mamlaka ya kijamii. Tuna haki ya kugombania ama ya kupigania uhai wetu. Tunapoona wenye dhamana ya kulinda uhai wetu pengine hawako 100%, ni wajibu wetu vile vile tufanye jambo. Na mwishoni mwa mazungumzo yangu na ndugu wananchi wenzangu, nitaeleza vile vile sisi wote kama taifa tuchukue hatua gani mbali ya hatua za kiserikali. Hizo nitazieleza. Kwa hiyo huku tukitambua umuhimu wa taarifa na tena tukitambua usiri mkubwa wa serikali wakati huu, na tena tukijua ukweli na uwazi utatuweka na utaliweka taifa katika kuelewa na hivyo kuchukua tahadhari stahiki, sisi kama chama tutafanya yafuatayo. La kwanza, tunatangaza kuunda CHADEMA COVID-19 Advisory Task Force. Hii ni kamati maalum itakayoongozwa na katibu mkuu wa chama. CHADEMA COVID-19 Advisory Task Force. Namba ya mawasiliano yani hotline itakuwa 0744 44 69 69. Narudia, namba ya mawasiliano hotline itakuwa ni 0744 44 69 69. Namba hii itakuwa namba ya WhatsApp tu, haitapokea simu za kawaida, itafanya mawasiliano kwa njia za WhatsApp tu. Taarifa mbalimbali za picha na maandishi zinaweza kutumwa kwenye namba hii. Taarifa mbalimbali za picha na maandishi zinaweza kutumwa kwenye namba hii. Kamati kama hizi za COVID-19 Advisory Task Force zitaundwa na kuongozwa na makatibu wetu wa chama wa ngazi mbalimbali. Tumeanzia taifa, ndiko kwenye makao makuu. Tutakuwa na kamati katika kanda, tutakuwa na kamati katika mikoa, katika wilaya, katika kata, katika vijiji, katika vitongoji vyetu na kwenye misingi ya chama chetu kule chini kabisa kwa wananchi. Wajibu wa msingi wa kamati hizi ni kukusanya taarifa za vifo vyote katika maeneo yao ya uongozi kwa utaratibu utakaotolewa na mwongozo, utakaowekewa mwongozo na katibu mkuu wetu wa chama. Naomba nirudie. Wajibu wa msingi wa hizi COVID-19 Advisory Task Forces ambazo zitaundwa na makatibu wa chama kuanzia taifa mpaka ngazi ya chini kabisa kwa wananchi ni msingi, kule kwenye misingi ya chama, ni kukusanya taarifa za vifo vyote katika maeneo yao ya uongozi kwa utaratibu utakaotolewa mwongozo na katibu mkuu na kuziwasilisha kwa ngazi ya juu yake ya uongozi na kwa mtiririko huo huo hadi kufika ngazi ya katibu mkuu wa chama taifa. Kila kiongozi wa msingi wa chama watambue uhai wa Tanzania si jambo la masihara na wawe tayari kuulinda kwa gharama yoyote kadiri iwezekanavyo. Wanachadema wote tukatae kuficha ukweli kuhusu ugonjwa ili tuepushe vifo visivyokuwa vya lazima. Hili ni jambo la msingi. Sisi kama chama tutaanza kuratibu idadi ya watu wetu wanaokufa maeneo yote ya nchi. Na tuna uwezo sisi kama chama tumejenga mtandao nchi nzima. CHADEMA iko kila mkoa, iko kila wilaya, iko kila kata, iko kila kijiji, iko kila kitongoji cha nchi hii. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupashana habari. Tunaomba taarifa hizo zitatolewa mwongozo katika masaa 24 yajayo na ofisi ya katibu mkuu, na tutashusha maelezo chini namna ya kupata hizi taarifa na kuzifikisha chama, na takwimu hizi zitatugaidi sisi kama chama kujua namna bora ya kutoa ushauri na kusaidia kwa kuona ukubwa wa tatizo, kwa sababu wenye mamlaka ya kutoa taarifa hawatoi taarifa, na wakitoa taarifa wanatudanganya. Tumechoka kudanganywa, tutatafuta taarifa na sisi za kwetu. Jambo la nane katika mambo yanamalizia malizia sasa, serikali imekosa mkakati wa makusudi wa kulinda watumishi wa kada ya afya ikiwemo madaktari na wauguzi dhidi ya maambukizi. Katika vita dhidi ya korona, ndugu zangu wa Tanzania, askari wetu walio mstari wa mbele ni wataalamu wa kada ya afya inayojumuisha madaktari, wauguzi, lab technicians na wengine wengi. Hawa wanafanya kazi ngumu ya kuokoa maisha ya watu wetu wakati wao wenyewe wakihatarisha maisha yao. Huo ndio ukweli wa hali halisi ilivyo. Cha kusikitisha zaidi kwa sasa, hofu ni kubwa sana kwenye kada hii ya watumishi. Wengi hawana vifaa vya kujilinda PPE, hali inayopelekea wauguzi na madaktari sasa kuwakimbia wagonjwa, sio wa korona tu, bali wote, kwani si rahisi kuwatambua walioathirika kwani hatuna mkakati wowote wa kuwapima na kuwatenga wale ambao tayari wameshathibitishwa kuathirika. Sasa hili jambo natambua vile vile kwamba Mheshimiwa Waziri katika mkutano wake na viongozi na makundi ya wataalamu wetu wa madaktari na wengine wamelizungumza jambo hili kwa msisitizo mkubwa sana. Na natambua kwamba waziri ametoa habari njema kwamba serikali imeshaagiza vifaa vya kutosha PPE na vinategemewa kufika nchini wakati wowote. Hii ni taarifa ni nzuri, lakini ya kusikitisha sana kwamba hadi juzi tarehe 27 waziri anazungumza na wataalamu wetu wa afya, kulikuwa hakuna vifaa vimeagizwa vya PPE. Ndio vimeagizwa, vinategemewa kufika wakati wiki hii. Lakini hatuambiwi vile vile ni vifaa vingapi. Ila waziri anasema vinatosha kwa mwezi mmoja. Vinatosha kwa watumishi wa Muhimbili, kwa watumishi wa Mloganzila, kwa watumishi wa Dar es Salaam, ama ni kwa watumishi nchi nzima. Na anasema wamepata fungu lingine la fedha la bilioni 9 sijui na pointi 6. Kwa hiyo wamezipeleka Medical Supplies Department na ili waweze kuagiza. Yaani bado tunafikiria kuagiza, sio kwamba ziko nchini, na tulikuwa tuna muda wote wa kujiandaa na janga hili. Sasa ushauri wetu wa serikali ni nini? Kasi ya maambukizi kwa sasa inahitaji kada hii ya wataalamu nchi nzima ipatiwe vifaa na mavazi maalum ya kuwakinga na maambukizi wawapo katika huduma. Vifaa hivi hujulikana duniani kote kama PPE, yani Personal Protection Equipment. Tuiambie serikali kupeleka pesa MSD kuomba kuagiza sasa hivi ndio MSD waagize, tunachelewa. Serikali rais, zungumza na rais wa China. Rais wetu, kaa kwenye simu, zungumza na wenzako wa nchi nyingine. Waambie madaktari wangu huku wataambukizwa, watakufa. Nipelekeni vifaa kwa dharura. Chukua ndege ya Tanzania hapo, ipeleke Russia, peleka China, ikachukue PPE equipment, okoa madaktari, okoa wauguzi. Waziri unazungumza habari ya kupata bilioni 9 uzipeleke MSD ndio vifaa viagizwe, sijui vije na meli. Ndege zimepaki hapo airport. Chukua ndege iruke, unakwenda kuagiza kwenye kiwanda cha nani? Viwanda vimefungwa. Uingereza ni majuzi kama wiki moja imepita, wamepewa PPE equipment hizo 400,000 kutoka serikali ya Uturuki. Sasa hivi hili janga sio la kununua na kuuza, ni kusaidiana. Ukitoka ukaeleza ukubwa wa tatizo la nchi yetu, rais wetu kuchukua simu, zungumza. Zungumza Kiingereza, zungumza Kiswahili, zungumza lugha yote unajua. Na wewe mheshimiwa rais wetu ni mtaalamu mzuri sana wa lugha mbalimbali. Zungumza hata Kisukuma, Kichaga, wewe zungumza tu. Watatafsiri wengine, wataelewa huko kwamba tuna shida. Ndege zetu zikachukue vifaa viletee, tuokoe madaktari wetu. Waziri anatuambia mmepata bilioni 9 leo, kwa hiyo mnapeleka MSD ndio viagizwe, madaktari wetu wanasubiri kufa. Na vifaa hivi vinatolewa kwa utaratibu gani? Uwekwe wazi. Vifaa hivi visitolewe kwa vituo vinavyohudumia janga la korona pekee, bali vituo vyote vinavyotoa huduma za afya nchi nzima, vikiwemo vya watu binafsi na taasisi binafsi. Hii ni kwa sababu kwa kiwango cha maambukizi yalivyo sasa, tofauti na pale mwanzoni, waathirika wamesambaa nchi nzima na wengi hawajitambui. Kwa kila mmoja yuko at risk. Na kwa kadiri iwezekanavyo, ushauri wetu mwingine, watumishi hawa wa kada ya afya, hususan wale wanaoshughulikia moja kwa moja na wagonjwa wa korona, wapewe makazi maalum yaliyotengwa ili kutoa amani kwa familia zao hadi pale janga hili litakapopunguza kasi ya kusambaa. Ushauri mwingine tunaotoa sisi kama CHADEMA watatu, serikali iajiri angalau kwa muda maalum wataalamu wa afya ambao hawana ajira na waliostaafu, wakiwemo wataalamu wa epidemiology kusaidiana na waliopo. Huo ni ushauri mwingine ambao tunaotoa. Hilo nilikuwa nalizungumza hapo nyuma kidogo, ndio hili sasa la 9, kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar waje mstari wa mbele katika kusimamia jambo hili. Rais wetu yuko Chato. Hamjatuambia kwa nini rais wetu yuko Chato. Serikali atuambie. Tunamsubiri msemaji wa serikali atuambie why our president is in Chato. Kama rais wetu hayuko timamu, mtuambie rais ana tatizo kidogo la kiafya. Kama ameamua tu kuchukua likizo, basi mtuambie.
Huyu ni mkuu wetu wa nchi. Nchi inakuwa sensitive sana kipindi hiki ambako mkuu wetu, amiri jeshi mkuu, hatumuoni kwenye front line. Tunaingia woga kidogo. Kwa hiyo tafadhalini sana sana sana, rais wetu come kwenye forefront. Kuna maswali ambayo Watanzania watataka kuyajua. Tupe tumaini wewe. Wewe ndio wenye maamuzi ya mwisho. Huyu waziri wa afya maskini ya Mungu tutamuonea bure tu, hana maamuzi. Hata waziri mkuu uwezo wake wa maamuzi una kipimo, lakini wewe rais wa nchi, wewe ndio absolute power katika nchi yetu. Come forward, lead hii vita. Take your nation to safety. Sail this nation to safety, to safety zone, please. Kwa hiyo hilo tunamwomba rais wetu aje na mwenzake rais wa Zanzibar. Tunamwona waziri wa afya wa Zanzibar Mheshimiwa Ahmad Rashid, wanajitahidi sana, maskini ya Mungu, wanafanya kazi kubwa, tunawashukuru na tunawapa pole sana. Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri Mkuu Majaliwa, tunakupa pole sana. Lakini bwana wakubwa zetu hawa, wakubwa wetu wenyewe top top hawa, watoke watuambie where are we and where they are taking us. Kwa hiyo ndugu zangu, nilisema hilo nilizungumze. Viongozi wakuu waseme. Tumeona mataifa mengine viongozi wanasema, wanatoa taarifa za nchi zao. Haya mambo kujulikana duniani na kupata msaada na attention ya dunia, strategic lobbying za kidunia zinapelekea watu wetu waseme. Tutoke tuseme. Tuna taarifa za ndani ya serikali kwamba kuna kazi kubwa zinafanywa huko ndani ya serikali kutafuta fedha kutoka Benki ya Dunia, kutoka IMF na nini. Tunajua vinafanyika, lakini havifanyiki vya kutosha. Tunataka wakubwa wetu, bwana mkubwa rais asimame aitangazie dunia matatizo, aongee na marais wenzake. Tumeona rais wa Afrika Kusini anazungumza na Trump wa Marekani, Uhuru Kenyatta wa Kenya, wanazungumza dunia nzima na pay attention. Watu wanaona hizi nchi ziko serious. We want our president as well kuwa katika sehemu. Tumeona marais wa nchi za Afrika wanafanya mikutano ya teleconference na video conference. Rais wetu hayupo huko. Kwa nini tunajitenga na dunia? Tunaitaka rais kipindi hiki atuonyeshe, na sisi tumsaidia, wala asione aibu katika hili. Tunajua ana uwezo wa kufanya na kuisaidia nchi. Rais, please come forward, saidia kuokoa taifa. Kwa hiyo ushauri wetu ndio huo. Rais wa Jamhuri na mwenzake wajitokeze, Tuongeze mshikamano katika jamii, jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais wetu ni mwenyekiti wa SADC. Take action Mr. President. Wewe ni rais mwenyekiti wa nchi za SADC. Hatujaona leadership ya Tanzania katika kuwa mwenyekiti wa SADC ikijaribu kuepusha maambukizi katika hizi nchi. Tuna mkakati gani wa kushirikiana na Afrika Mashariki? Inakuwa kama vile corona imetudisintegrate, imetutenga. Kenyatta anafanya vikwake, Mzee Museveni anafanya kikwake, Kagame anafanya kikwake, Tanzania na sisi sijui tunafanya kivipi, sina uhakika sana. Lakini angalau wenzetu tunaona wakifanya kazi hizi ikiwa shirikishi. Sasa ni doa kubwa sana kwa nchi yetu kuendelea kufanya tunaishi na isolation. Tuangalie WHO anatuambia nini. WHO ni watu muhimu mno kwenye janga hili. Wanapoona tunakiuka masharti ya msingi ya kutoa taarifa za ukweli wa janga, WHO wakitu red label, ni tatizo kubwa sana sana kwetu. Kwa hiyo nimalizie kwa kutoa rai yetu kama chama kwa Watanzania wenzetu wote. Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, jambo moja ni la msingi sana la kutambua kwamba hili janga ni serious. Yako mambo ambayo serikali yetu itaweza kufanya na yako mambo ambayo serikali yetu haitaweza kufanya. Lakini hata serikali yetu ingekuwa tayari kufanya kwa kiwango gani, na hata ingekuwa ina vifaa na fedha na wataalamu kwa kiwango gani, at the end of the day, wewe mwenyewe binafsi kama Mtanzania, kama binadamu yeyote wa chama chochote, wewe ndo the first line of defense. Yaani mtu wa kwanza wa kujikinga sio serikali yako, ni wewe. Hata serikali ikupe kila kitu, kama ukiamua kuwa mzembe kutokujilinda wewe mwenyewe, utaliletea taifa lako na watu wengine na ndugu zako maafa makubwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo naomba Watanzania wote mlitambue ni kwamba Kila mmoja atafute mbinu ya kujikinga yeye binafsi na maambukizi haya. This is key. Kila mmoja akichukua tahadhari. Tumeambiwa tunawe, kweli tunawe. Wale wenye uwezo wa sanitizer tumeambiwa tutumie sanitizer, kweli tutumie sanitizer. Tumeambiwa tusisongamane. Wewe kama unakuwa na kiburi, unafikiri maisha yako ni yako kwenye mikono ya Rais Magufuli au ya Waziri Mkuu Majaliwa au ya Mbowe wa CHADEMA, unajipeleka kwenye mikusanyiko bila sababu ya msingi, unaambukizwa, unaanza kutaka msaada wa watu. Ugonjwa huu tayari umeandikwa ukutani, kila mwenye akili na aone. Kwa hiyo tunahitaji elimu ya umma ya watu kujua kwamba wao ndo the first line of defense. Stay home, you will be safe, wanasema wazungu. Ndio salamu za sasa hivi. Naomba kila tukisalimiana tuambiane, stay home, you will be safe. Hiyo ndio hoja ya kwanza ya msingi. Sasa wewe ukiamua unajipeleka, unajienda kwenye mikusanyiko kwa sababu unamjua Mungu sana, kwa sababu unapenda sana kwenda sokoni, saa nyingine unapenda kwenda kuzurura. Sio kila mtu anatoka nyumbani kwake anaenda kutafuta chakula. Kweli kuna watu wanakwenda nje kutafuta uwezeshwaji wa familia, lakini kuna wengine wanataka tu kwenda vijiweni, maisha ya kawaida, wakacheze au waende kwenye kumbi za starehe. Kama wewe unataka kuona kwamba you are the first line of defense, huwezi ukaenda kwenye kumbi za starehe. Lazima utoke kwenye kumbi za starehe. Tusisubiri serikali tuambie tusiende kwenye mabaa. Tuache kwenda kwenye mabaa. Stay home and be safe. Jambo la pili, kwa wanaohisi kuathirika wakati bado wanatafuta suluhisho la kitabibu, wachukue tahadhari za mapema kuwalinda wenzao. Unapohisi you are not feeling well, ionee huruma familia yako, waonee huruma wafanyakazi wenzako, waonee huruma Watanzania wenzako. Toa taarifa za mapema na ujitenge na wenzako mapema. Kwa hiyo wajibu wa pili baada ya wajibu wa mtu mmoja mmoja ni wajibu wa familia. Familia iwe responsible kuhakikisha members katika kaya yake hawaathiri majirani na hawaathiriani wenyewe kwa wenyewe ndani ya nyumba. Kila kiongozi wa kaya awe mstari wa mbele kuhakikisha kaya yake inachukua tahadhari makini kadiri iwezekanavyo. Ndugu zangu wa Tanzania, wataalamu wetu wa afya wa ndani na nje wameeleza mengi, tuendelee kuwasikiliza. Na waombea Watanzania wote uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Na washukuru sana kwa kunisikiliza. Na watakia wenzangu Waislamu kwa mara nyingine tena mfungo mwema wa Ramadhani, Ramadhani Karim. Na wale wote ambao wamekumbwa na misiba mbalimbali ya kikorona na hata isiyo ya kikorona, Mungu akawape subira, akatuvushe tuliobaki salama, na tuendelee kusaidiana kwa kadiri iwezekanavyo. Wale viongozi watakaotaka kunisikiliza wamenisikiliza, watakaotaka kunibeza watabeza. Nimezungumza na chama changu kwa niaba ya chama changu, kwa nia njema sana kwa taifa langu, kwa nia njema sana kwa serikali yetu, ili kila mmoja akawe salama na Mungu asimame baada ya sisi kuwa tumejielekeza mwenyewe katika kufuata matumizi ya akili alizotupatia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.